Na miaka 3 leo. Huyo mtoto alinikuta hapa hapa, alikuwa kawaida tu, alikaa hapo kama miezi mingapi miwili, alikuwa anatoka nje. Sasa mwaka jana mwezi wa 7 huyo mtoto akawa ndani masaa yote, hatoki nje, anakitoka nje anaenda chooni na kurudi ndani. Mpaka wa leo hii mtoto hatujawahi kumuona nje. Ndio tumeona leo asubuhi amekuwa na hali hiyo. Kupigwa alikuwa anampiga kweli. Yaani mtoto anapigwa masaa yote. Anapigwa tu, yaani masababu zingine hazieleweki. Mtoto anapigwa tu hivyo hivyo.
Mimi nimekuja mwaka jana mwezi wa 8, lakini toka nimekuja mtoto nilimuona tu ile mwezi wa 8. Nikawa namuona amekaa nje. Sasa baadaye akawa amepotea, nikawa simuoni. Nikajua labda yule mtoto ashafanyaje, ashachukuliwa, ashaondoka kwao. Lakini watu wakawa wanasema mtoto yupo tu ndani, yupo ndani. Basi nikajua yupo, sikuelewa sasa vizuri kwamba yupo ndani au kashachukuliwa, kwa sababu mtoto tufanyaje? Hatumuoni na tunaenda kufuata maji kila siku mle ndani. Kwa hiyo mimi niliishia tu kuwa na mashaka kwamba mtoto sijui kama yupo au hayupo. Hapana, kwa siku ambazo mimi nishai kumuona yule mtoto hata kipindi wako hospitalini wale bibi yake na babu yake, maana mtoto alikuwa anakaa kwa jirani. Mtoto alikuwa tu anacheza na wenzake, hakuwa mkaidi, alikuwa anacheza. Maana kama mtoto mkaidi, hata mashtaki kwa wenzake yanakuwaga ni mengi. Fulani anapiga wenzake, fulani anapiga wenzake, lakini hapana, alikuwa tu anacheza na wenzake basi. Hatukusikia hata mashtaka yoyote.
Mimi nimefika hapa nina miezi labda kama 6 hivi inaelekea. Watu walikuwa wanasema tu kwamba hapo kuna mtoto, kwa huyo bibi kuna mtoto. Kweli mimi nishawahi kumuona siku moja yule mtoto anatoka kwenda kukojoa, nilikuwa nimeenda kuchota maji. Sijawahi kumuona sasa tena maanga ya kutoka toka nje wala kumuona kucheza na wenzie hamna, ila watoto wakawa wanasema pale kuna katoto. Ukienda pale muda mwingine unasikia tu anapigwa humo ndani, unasikia tu kipigo nkunku. Watu wanasema hapa kuna katoto lakini huwa hakatoki nje kucheza. Ila sio tunasikia tu hivyo sasa, ila yule mtoto hatumuonagi kucheza cheza mazingira ya nje akiwa na wenzie.
Mi namfahamu tu kama ni mpangaji tu na tumekaa naye muda mrefu karibu hata miaka 5 hivi lakini ni mtu alikuwa ni mzuri tu, yani mimi sijawahi kumuona tatizo lolote. Kuwa na mjukuu pale mimi nilikuwa najua tu kwamba ana kajukuu pale nyumbani. Baada hapo kalikuja, zamani walikuwa na mume wake tu, baadaye ndo kakaja kajukuu kake pamoja na mama yake mzazi. Mimi nimezipata tu leo taarifa, baada ya hapo wakanipigia simu kwamba huku njoo, mpangaji wako amefanyaje, amekuja akakamatwa hapa, kale alikuwa na kajukuu pale ndani kanani alikuwa sio amekuja akachukuliwa tu na kale kajukuu kake.
Mimi naitwa Witness Mlai, ni afisa maendeleo ya jamii wa kata hii ya Kagongwa. Na pamoja na kazi zangu zote pia ni mratibu wa MTAKUWA ambao ni mpango wa kitaifa kudhibiti ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Leo saa 3 asubuhi walikuja wamama wanne ofisini kwangu. Walinieleza kuwa walikuwa kwenye kikundi wanacheza hisa. Walivyokuwa pale kwenye kikundi wanacheza hisa, wakasikia mtoto analia, yumo ndani analia. Wapangaji wa pale wakaguna wote kwa pamoja kwamba na leo tena mtoto amepigwa. Kile kitendo cha wao kuguna kwa pamoja kiliwashtua wale wamama. Walipoulizia wakaambiwa kwamba huyo mtoto anafungiwa ndani takribani mwaka mzima sasa, na huwa anatolewa kidogo usiku au alfajiri sana, anapigwa anarudishwa ndani, na mchana hachezi wala haruhusiwi kuchangamana na wenzake. Nilipopata hiyo taarifa nikachukua MG wawili wa pale ofisini na wale wa mama tukaongozana mpaka lile eneo. Wale wa mama wakanionyesha nyumba kwa mbali kwa kuogopa kwamba yule mama ambaye anaishi na yule mtoto ana imani za kishirikina kwamba ni mchawi. Na pia wale wa mama walinieleza kwamba wale wa majirani wa pale wanaogopa kutoa taarifa kwa sababu wanaamini yule mama ni mchawi, wanaamini yule mama ana imani hizo za kishirikina. Basi baada ya kwenda pale, wakati ule sikumkuta, nikamsubiri kwa pale nje. Nilipomuulizia kuna mtoto wa pale pale, akasema kwamba yuko nje hapo sio mbali. Basi nikasubiri, wakaenda, akamuita, akamleta.
Akaja yule mama tukasalimiana, tukaingia ndani kwake, akatukaribisha sebleni. Tulipofika pale tukamuuliza, mama, unaishi na nani humu ndani? Baada ya kusalimiana. Akasema anaishi yeye na mama yake mzazi na mume wake. Akaishia hapo. Nikamuuliza na nani tena mwingine? Akasita. Nikamuuliza tena unaishi pia na nani mwingine? Akasema kuna kajukuu kakaangu naishi nako. Kako wapi? Akamtoa chumbani. Wakati anamfuata yule mtoto, yule mtoto alionekana kama anataka kulia, akamwambia kwa lugha ya Kisukuma kwamba nyamaza sikupige. Basi baada ya pale alimleta yule mtoto sebleni, nikamchukua tukatoka wote nje. Kiukweli ilikuwa inahuzunisha. Mimi kama mama nililia, nilitoa machozi, nikamtoa nje, na wale wamama wengine pale walilia wote ambao ni majirani wapangaji wa pale. Basi baada ya pale nikamwambia yule mama, akamchukua yule mtoto pamoja na mimi na wale ma-MG, tukaenda ofisini. Nikaripoti kwa mtendaji wa kata, akashuhudia, lakini pia afisa elimu alishuhudia yule mtoto na watu wengine ambao walikuwa wateja pale ofisini walishuhudia. Lakini pia mwenyekiti wa mtaa na mtendaji walikuwa na kikao kwenye ukumbi wa ofisi ya kata, nilimpelekea kwa sababu tukio lile lilitokea kwenye mtaa wake, naye pia alishuhudia. Na baada ya pale nikamchukua mtoto nikampitisha kituo cha polisi Kagongwa kutoa taarifa kwamba kwenye eneo letu kuna tukio hili kama hili. Baada ya pale nilikuwa tayari nimeshawasiliana na afisa ustawi wa halmashauri ya manispaa. Moja kwa moja nikachukua bajaji mimi na yule mama ambaye ni alikuwa anaishi na yule mtoto pamoja na MG mmoja, kwa maana ya kunisaidia yule mama, kwa sababu mimi nilikuwa nimepakata yule mtoto. Yule mtoto ana majeraha sana, ana majeraha sehemu ya makalioni, miguuni, mwili mzima umechapwa, yani ana vidonda vimekauka, vingine bado vibichi, usoni ana kidonda ambacho kinamwagika usaha kabisa. Baada ya pale nikakutana na maafisa ustawi pale, na wenyewe walishuhudia ile tukio, wakawasiliana na askari wa Kahama, wakaja. Yule mama akachukuliwa na gari ya polisi akapelekwa polisi Kahama pale. Basi tukafanya taratibu pale, mtoto tukampeleka kwenye hospitali pale kitengo cha dharura, tukaomba pale msaada kwa sababu mtoto amedhoofu sana, anaonekana ana njaa na anaumwa mwili mzima, popote pale unapomgusa panauma, na ule usaha ukiwa unaendelea kutoka. Baada ya pale daktari alimchukua, akampatia huduma, akampima. Ni mtoto anaonekana miaka 4 na sehemu, lakini amedhoofu, amedumaa, anaonekana bado mdogo, lakini pia ana kilo chache. Tulipima pale kilo, anaonekana ana kilo 9 ambazo ni chache sana kwa mtoto wa umri ule. Nafikiri kutokana na manyanyaso na kunyimwa chakula na njaa na vitu kama hivyo. Basi daktari akasema tumpeleke wodini, tukampeleka wodini. Kule wodini ndio tumemwacha mpaka sasa hivi anaendelea na matibabu, lakini taarifa za awali zinaonekana yule mtoto hana damu. Kwa hivyo sasa hivi manesi wanashughulikia apate damu. Ndivyo ilivyokuwa.
Kama mzazi, kama mtu wa jamii, una lipi la kuzungumza kutokea kwenye tukio kama hili?
Kiukweli kama mtu wa jamii ni kitu ambacho kinasikitika, lakini pia kama mama ni kitu kinachosikitisha sana, kinaumiza. Yaani nimelia machozi nikifikiria kwamba kuna mtu alienda leba akaumia, akapata mtoto, lakini yule mtoto ndo anaumizwa kiasi kile. Na kitu ambacho kinasikitisha zaidi, pamoja na elimu tunayoendelea kuitoa, lakini jamii bado haitupi ushirikiano, haitoi taarifa. Ingewezekana kabla labda miezi miwili au mmoja, wakati mtoto haonekani au anafanyiwa hivyo vitendo, labda asingefikia hali ile ya kuumia na vitu kama hivyo na kudhoofu kiasi kile. Lakini jamii bado haitoi ushirikiano, kwa maana ya kuja kutupa taarifa na sisi tuchukulie hatua swala kama hilo. Kwa hiyo nafikiri jamii yetu iamke, ijue kwamba mtoto wa mwenzako ni wa kwako na mtoto akishazaliwa ni wa watu wote. Kwa hivyo vikitokea vitendo kama hivyo, watoe taarifa ili sheria ichukue mkondo wake.